Wa kaya na jamii, ni asubuhi nyingine njema ambapo tunakuja kusikia kutoka kwa Mungu wetu kwa yale ambaye ametuandalia kwa ajili ya familia zetu. Mungu anatupenda na hakika anataka kuanzia kwa familia zetu, nyumba hizo ziwe ndizo kanisa ndogo ambapo tunamtukuza Mungu, ili mwishowe na familia zetu tuweze kufurahia hilo kao ambalo ametuandalia kila mmoja wetu. Leo hii mtaletewa funzo hili na Mama Kataka ambaye ako tayari kwa masaa haya, na kabla ya hiyo na tuombe. Baba, asante, tunakushukuru kwa wema wako kwetu. Wewe ni Baba mlinzi na kiongozi wetu. Asante kwa kutujali na hata kwa familia zetu. Mungu, unaomba ya kwamba tuweze kusikia sauti yako na tuishi tukiwa nawe. Jina lako litukuzwe kwa funzo ambalo umetuandalia kwa mchana wa leo, kwa asubuhi ya leo. Mungu wetu, tunapolipata hakika liwe la manufaa katika maisha yetu ya jamii. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu naomba na kuamini. Amen. Sasa wapendwa, leo hii tunaangalia mada ambayo inasema ya kwamba maadui sugu wa familia. Maadui sugu wa familia. Na nataka kama una Biblia yako, enda na mimi katika kitabu cha Mathayo 7 fungu ni la 20. Mathayo 7 fungu la 20 ni maneno mafupi tu yanasema hivi: ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Kwa matunda yao mtawatambua. Familia hizi ambazo zimekumbwa na maadui hawa ambao tunaenda kuongelea asubuhi ya leo, ati kwa matunda yao mtawatambua. Kwa matunda ya familia hizi mtatambua ya kwamba kuna adui katika familia hiyo. Na hakika nitaenda straight away kwa adui wa kwanza ambaye na ndiye adui mwenyewe mkubwa, ambaye kutoka kwake adui wengine hawa wanakuja. Wa kwanza mwenyewe ni kumkaribisha shetani katika familia zetu. Kumkaribisha shetani maana yake ni kwamba familia ambayo haina uhusiano na Mungu, there is no relationship with God. Familia hii ambayo haijui hata Mungu ni nini, haijui hata kanisa watu wanaenda wapi, nyumbani hapo hata hakuna Biblia, nyumbani hapo hata hakuna kitu kama maombi. Nyumba hiyo kama hujamkaribisha Mungu, wapendwa, bila shaka umemkaribisha shetani. Na shetani akiwa katika nyumba, shetani akiwa katika familia hiyo, ni nyumba ya vita, ni nyumba ya ugomvi, ni nyumba ambayo kila wakati watu hawa wanakaa wakishuku tu one another. Yaani hakuna kuamini mwenzako, saa yote ni kushuku. Anapotoka akienda mahali, we wasiwasi ndani yako, unaona ameenda wapi. Ni wa familia ambazo unapata watu wamejaa na hasira. Hasira tu ndiye na cover ni mtu. Hata mtu akiuliza mtu kitu, jibu ni hasira au asijibu. Yaani ni familia hiyo ambayo imekumbwa au imetawaliwa na shetani. Shetani unajua ni mharibifu. Shetani anataka mabaya. Shetani ni wa kuua. Shetani hana lizuri. Na ndio naona familia kama hizo wapendwa, familia ambazo hasina Mungu, hasijamkaribisha Mungu, hasijapatia nafasi Mungu katika familia hizo, kuna mambo maovu kama hayo yenye shetani anapenda. Ni familia ambayo haijui msamaha. Wanapokosana ni makosa yanawekwa na yataendelea kukumbushwa. Hata lingine likikuja miaka ngapi iliyopita, unakumbusha kusema ukumbuke wakati fulani, tarehe fulani ulinitendea hivi, alafu tena umerudia. Hapo inaonyesha hakuna Mungu, hapo ni shetani ametawala. Ni familia ambayo wanapenda wakanga, Kwa sababu Hawamjui Mungu na hawajui Mungu yuko ambaye anatulinda. Hawajui wakati wote tuna malaika wa Mungu ambaye anatusingira. Hao wanajua ya kwamba lolote likitokea libaya ni mtu ameroka. Hata akitoka hapo nje apata, hata huenda kuku yake yenyewe ilitaka yai hapo nje, ikikosa mahali pengine milango ilikuwa imefungwa, ataanza kusema mtu ameniwekea yai kwa mlango, mtu aliwekea yai kwa compound. Ataanza kukimbia kwa wakanga. Yaani mtoto awe mgonjwa ni wakanga, amerokwa. Mtu awe na nini, aamuka asubuhi apate ni wakanga. Hiyo ndio matunda ambayo utaona kwa familia hii ambayo imekumbwa na shetani. Watatambuliwa au utawatambua kwa matunda yao. Familia ambayo wanapokaa ni kutafutana makosa tu. Yaani kitu ni kuona tu leo ameingia saa ngapi, leo amekuwa namna gani, leo yaani ni makosa tu. Hata hakuna wakati wa kukaa alafu hata pengine tunene jambo ambalo litaweza kuwa la manufaa au la furaha. Ni kutafutana makosa. Sasa hiyo ni adui mmoja ambaye ndiye mkubwa kabisa. Na wengine hawa hutokana na hii. Shetani ametawala nyumba. Shetani ametawala familia. Kuonyesha tumemsahau Mungu wapendwa. Hatujui ya kwamba Mungu ndiye mwanzo au chanzo cha familia yetu, na hakika yeye ndiye msingi na yeye ndiye inatakana tujenge nyumba yetu juu yake. Wapendwa, tumejenga juu ya mchanga, hatujajenga juu ya mwamba. Adui huyu atakaa. Namba 2, familia kama hiyo ndio naona watu wanaanza kuwa na tabia ambayo hautarajii kupata kwa mtu mkubwa mwenye familia ambaye ameoa au mwenye ameolewa. Usherati. Unajua ni aibu sana wapendwa. Hakika ni uchungu kuona mtu baba wa nyumba yake ati anaingia katika usharati. Usharati yani kuacha mke wake anaenda kutafuta wengine, au kuacha mume wako unaenda kutafuta waume wa wenzako, au wamama wengine hata anaenda kutafuta vijana wenye hawajaoa. Hiyo unaona si kawaida. Hapo ni dalili, ni matunda ya kuonyesha hiyo familia imetawaliwa na shetani. Kwa sababu mtu tu wa akili, mama, baba, umeoa, una familia, una watoto, alafu ndio huyo katika mambo kama hayo kuna kasoro. Mume au mke ambaye hajiheshimu, haheshimu umri wake, ndio nimesema haheshimu mume wake au haheshimu mume wake. Kwa sababu unapotoka ukienda katika usharati, ukienda kutafuta wengine huko, hiyo ni kukosa heshima kwa mke wako au kwa mume wako. Unapata mume tu baba mkubwa mkomavu, hata anawacha mke wake kwa kitanda, anaenda kunyemelea mfanyikazi, maid kwa nyumba. Au hata wengine wanaenda kiwango, wapendwa, kwa uchungu hata kwa watoto wao ambao wamezaa. Hapo unaona ni hiyo familia ambayo haina Mungu, familia ambayo imewacha shetani ametawala. Utawatambua kwa matunda yao. Mama ambaye haingiani na rika yake katika mavazi na mahusiano, anataka kuwa katika rika hiyo ambayo yani si yake, anataka kujifanya yeye pia. Akiona watoto wasichana vile wanafaa katika rika hiyo, yeye pia anataka aingie katika rika hiyo. Maongezi yake, watu anashirikiana nao, ukiona sio watu atasaidiana nao kwa mashauri. Hapo unaona familia hii kuna kasoro mahali. Ukiona baba ni msharati na anataka naye alipishi, yani mama huyu akiona kama pengine anashuku, kwa sababu ni mahali wanaishi wanashuku one another, hata huenda ni kushuku tu, aone huyu pengine vile anachelewa nje, anafanya mambo ya usharati ya usinzi. Sasa naye pia anaona suluhisho, kwa hiyo yeye pia aanze hivyo. Unaona hiyo inaonyesha hakuna hekima kwa mama kama huyu. Hakuna lolote ambalo anaweza kufanya kuona ya kwamba anaweza tengeneza, ili anaona anataka alipishe ubaya kwa ubaya. Mambo ya kulipisha ubaya kwa ubaya, uwe baba wa nyumba au mama wa nyumba, hapo hakika hiyo ni kuonyesha ya kwamba hakuna Mungu katika hiyo familia. Utawatambua kwa matunda yao. Namba 3, Adui namba 3 katika familia hii ni kukosa mawasiliano, lack of communication. Wapendwa, familia ambayo unapata wakati wote watu wamekaa, kila mmoja amenuna, kila mmoja anafanya, yani hana hata wakati wa kuongea na mwingine, ni kunyamaza wakati wote. Yani every day hamuna, yani any good relationship, hakuna mawasiliano. Kila siku mumekosana, huyu amekasirika, huyu amenyamaza. Mtu hawezi hata kumsikiza mwenzake. Hapo utapata lugha yenye iko hapo ni kwamba ati nini? Eti umesema? Yani hakuna hata kukaa at table na kuweza kuongea neno. Hakuna hata mtu aseme kulikuwa hivi, ili tusaidiane neno hili. No. Hapo kila mtu na mambo yake. Amenyamaza, akuja akae. Kama ni chakula baba ameingia amekaa, mama akuja amrushie hapo kwa meza, arudi akae jikoni. Atakuja kupata huyu alikula alimaliza, pengine aliingia bedroom kulala, apate sahani achukue aingize, au mama ameweka naye aingie alale, huyu akule, hiyo vitu vilale hapo, kesho watavipata. Yaani there is no hata kusema nimemaliza kula asante, mama akuja atoe. Hakunanga lugha kama hiyo in that family. Familia hiyo ni familia ambayo imetawaliwa na muovu shetani. Ni familia ambaye adui suku shetani ameweza kukaa ndani yake, na utawatambua kwa matunda yao. Kumkatisha mwingine hata kama anajaribu kuongea, Mmoja hata akijaribu pengine anataka kuleta jambo, huyu mwingine kwa sababu hataki hata amsikilize, hana time hata ya kumsikiliza. Hata pengine alikuwa anatoka anaenda, kama ni baba atajibu kusema nimejua, nilisikia, nitafanya. Yaani you have no time. Wapendwa, hayo yote ni matunda ya kuonyesha ya kwamba hapa, ya kwamba familia hii hakuna Mungu. Kuwasiliana kupitia kwa vijibarua. Wengine sasa wanatumia vijibarua. Pengine kuna jambo lenye anatakikana amwambie, anaona kweli ni muhimu linatakikana, na hakuna vile atamuapproach aseme naye, anaandika kwa kikaratasi, anaweka, anamuwekea hapo penye anajua baba huyu akija ana hapa hawezi kosa kuona. Sasa saa ingine ukiweka na upepo ipeperushe hiyo kitu iende, hiyo message itapatikana kweli? Wapendwa, unaona it is necessary, inatakikana familia ambayo imeweka msingi wao kwa Mungu wao, mawasiliano lazima yawe, kwa sababu mawasiliano ndiyo chanzo ya kuonyesha ya kwamba hakika kuna upendo katika nyumba hii, hakika kuna Mungu katika nyumba hii, na kweli nyumba hii inastahili kuonekana ya kwamba ni nyumba ambayo ita raise up jamii zingine kutoka hapo. Lakini kama ni kukaa bila kuwasiliana, bila lolote, hapo ni hatari. Unapata mtu anakaa peke yake akijifanya ya kwamba anataka utulivu. Mara nyingi unapata pengine baba anaingia, anaenda anakaa hapa, anajikunja, pretending to be reading a newspaper. Hata mtoto mdogo akienda kumshika anakuwa mkali, anasema toa huyu mtoto hapa, ati yeye anataka utulivu. Hiyo ni uongo. Mahali hakuna mawasiliano mema, mahali hakuna furaha na mwenzako katika hiyo nyumba, hata ukikaa peke yako unyamaze, ukijifanya una utulivu, hakuna utulivu wapendwa. Hiyo ni uongo kabisa. Hapo unajiumiza ndani yako, huko unawaka moto, na hapa juu unajidanganyisha ya kwamba kuna utulivu. Hapo wapendwa, ndio naona ati maadui hawa utawatambua kwa matunda yao. Familia hii ambayo haina Mungu imemkaribisha shetani katika nyumba, utawatambua kwa matunda yao. Alafu lingine namba 4, familia ambayo haijakomaa. Familia ambayo haijakomaa, ati kutokomaa katika familia, immaturity. Kumbe familia nayo pia, watu wawili wanapoanza kuishi pamoja, hata Mungu akasema mume atamwacha baba, atawacha baba zake, mke atawacha, na watakuja kuambatana, wanakuwa mwili mmoja.
Wanaishi pamoja, na wanapoanza kuishi pamoja sasa, unaona mwanzoni ni wachanga katika ndoa, lakini wanaendelea kukua wanapoendelea kuishi mpaka wanakomaa katika ndoa. Na kuna familia zingine wanapooana wakianza kuishi wanaendelea katika huo uchanga bila kukomaa, utoto mwingi katika familia. Ndio naona ya kwamba ati kutokumjali mwenzako, hiyo familia inaonekana hujakomaa. Mtu anataka nini yake peke yake, masilahi yake peke yake. Mimi nataka hii, hujanipa hii, hujaniletea hii. Unaona? Yaani wewe hata ujali mwingine, unaona ubinafsi, wewe ufanyiwe tu. Vitu vingine vinaulizwa hata vyenye ni vya utoto. Utapata hata mama anakasirika ya kwamba hajaletewa pengine hata kama ni nguo. Kuna vitu ambavyo mnakaa kama ni familia, huwa mnakaa pamoja, mnaongea, mnapanga pamoja, hakika mtaona mahitaji ya nyumba na mtaona which one should be given the first priority, which means sitaibuka tena kuanza kuuliza kitu yenye haijakuwa kwa mpango vile ilivyo, alafu nianze kukasirika. Familia hii utaona mama anakasirika, hata anakasirika huenda ya kwamba baba hajanunua nyama. Kitu kama hiyo ni vitu vinaonyesha utoto. Familia hii ya utoto mwingi kuna uchoyo ndani. Naweza kuwa hata mama anaona ya kwamba leo baba hakuleta vile natakana, hata kama nimepata yangu niweze kupika nikule haraka, kama na watoto tukae, ili akikuja atupate tumepanguza midomo, tuonekane hatujakula, tumekaa njaa. Unaona, hiyo ni uchoyo na uongo iko ndani. Hiyo ni kutokukomaa. Hasira na ukali ndani ya hiyo familia ni familia haijakomaa. Ukali yenye haina hata sababu. Unaona mtu anajifanya tu mkali for nothing ili mwingine asimfikie. Hasira all the time ili asikaribiwe. Huenda baba hajafanikiwa kuleta nyumbani chenye watakula wakati huo kiwekwe mezani, badala ya kuja na njia mzuri na kusema leo sijapata, ataweka hiyo uso ya kazi, ati sura ya kazi, ili mama asimufikie na asimuulize na asiseme leo kwa nyumba hii hakuna mboka au hakuna unga. Hapo ni utoto, kwa sababu mahali baba umekomaa, mama anajua the day umepata na siku ambayo hujafanikiwa, na hakika mnapokaa pamoja mtapata suluhisho, mtakula namna gani siku hiyo au mtakuwaje siku hiyo, lakini sio kukasirika na kuingia na kuanza kuchapa chapa watoto all over kwa sababu leo hukufanikiwa. Hiyo ni utoto iko ndani katika hiyo familia. Familia yenye utoto kuna self reservation. Mtu anakufa na mambo yake, hataki kushare na mwingine. Yaani kuna jambo lile ambalo unaona uko nalo, lakini unajiwekea jambo hilo, hutaki ulilete kwa mwingine. Huenda hata ni jambo la maana lingesaidia nyinyi wote katika familia, lakini unakufanga nayo. Kuna kitu kimekukwaza, umekasirika, huenda umeona ni mwenzako amekukosea, lakini hutaki kusema, unataka unyamaze nalo, uweze kulionyesha kwa hasira. Hapo wapendwa, hiyo ni familia ambayo haijakomaa. Kutaka kukombana kwa vitu vidogo vidogo, something small yenye hata tayari unaona ni kwa nini kimetendeka hivyo, lakini wewe unaona ungoje, wacha nitakuja ataona, au atakuja ataona. Una create kukombana quarrels ambazo hazina msingi, na ukiona hata hazina maana, mtu akiangalia aone zimetokea wapi. Ni familia ambayo ina utoto. Kutokukubali makosa, kujitetea kila mara, kila mara you are Mr. Right, you are Mrs. Right, you will never accept mistake. Hata kosa likitokea, ukiambiwa hapa ilikuwa hivi, hapana, mimi sikuwa nafanya hivyo, ilikuwa hivi, nilifanya hivi. Naona not accepting and even saying nisamee. Ni familia ambayo kila mmoja anataka kusimama kuonekana yeye ndio ako right na hataki kukosolewa. Familia hiyo ina utoto mwingi kabisa. Kusema udhaifu ya mwingine nje. Saidi wa mama wenzangu, ndio naongea hapa sahi, ndio tunapenda sana mambo kama hayo.
Mzee huyu ninamuelewa, mimi mwenyewe niliolewa na yeye. Hakuna hata mwenye alinisukuma kwenda kukaa na yeye. Ninapofika hapo naanza kuishi na yeye, ndio naanza sasa kujifanya ya kwamba nimeona udhaifu wake. Ndio natoka kwenda kukaa na wenzangu hapa nje, kwenda kukaa na majirani. Tukienda mtoni tuweke mtungi chini, nianze kwangu, unajuako huyu mtu mnaonanga tu amevaa longi, huyu mnaona, Huyu mtu mnaona ako hivi. Unaona, hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha hujakomaa katika ndoa. Huyu mtu ni mume wako, uliolewa naye wewe mwenyewe. Lolote ambalo unaona hapo ambalo pengine unaona halijakuwa sawa, ni mambo ambayo hata unaweza tengeneza naye wewe mwenyewe, ni mambo ambayo naomba Mungu anakuwezeshea. But kwa sababu shida ni kwamba naongea kuhusu familia ambayo haimjui Mungu, utapata mambo kama haya yako. Wapendwa, adui sugu wa familia kutokomaa. Adui namba 5, kutumia pesa vibaya. Hii imekuwa ambayo ni kitu kimesambaratisha familia nyingi, na hakika wengi wanasema ya kwamba hawana suluhisho kwa hiyo. Na ni kweli, hata Biblia pia inasema jambo hili ya kwamba adui kubwa wa familia ni kupenda pesa. Yaani mtu kupenda pesa, hakika mtu huyo atakuwa hata amepoteza hata kila kitu. Inamfanya hata hawezi kureason, inamfanya hata hana akili, inamfanya hata hana hekima. Yeye sasa ana worship pesa. Hapo ndio naona familia hiyo ni kwa sababu familia ambayo imekaribisha shetani, haimjui Mungu. Nasema pesa yao wanapopata pesa hii haina sehemu yoyote kwa Mungu, haina. Hakuna kitu tunaita saka, hakuna kitu tunaita sadaka, hakuna kitu chochote ambacho hii pesa itaenda kufanya kazi ya Mungu. Na ndio naona kila kitu tunajiwekea. Sasa utapata nyumba kama hii, kila mmoja wa wanandoa ana pesa yake. Huyu ana yake anakufanga nayo, huyu ana yake anakufanga nayo. Hakuna hataki mwingine aone. Na hakuna wakati watakaa pamoja siku moja waseme tunapangia pesa yetu. Nyumba hii kuna shida. Nyumba hii mara nyingi utapata hata mama na biashara yake ya kisiri yenye baba ajui. Baba anatokanga akienda kutafuta, huku ana yake, hakuna. Hapa utapata hata kama kuna biashara na pengine baba aseme mama utakaa hapa ukifanya hivi, mama ni yake lakini anatoa pesa akificha. Ni nyumba kama hiyo yenye haina Mungu. Hawawezi kufanya budget pamoja. Kununua vitu bila mpango. Mama akishika hiyo pesa akipewa ataenda kununua hata vitu havina maana, atumie vibaya, akimaliza na anakuja kusema hawanipi. Hawa watu wanakuwa waongo, hawa watu wanakuwa wachoyo, hawa watu wanapenda madeni, alafu madeni haya hawalipi. Ni nyumba hii ambayo mahali pesa inatumika vibaya, kwa sababu pesa hii hakika yani imewatawala, wanaiabudu kama Mungu. Wamesahau Mungu wa mbinguni because hawamjali. Hawaoni Mungu ndiye anatakikana awaongoze katika yote. Pesa hii naye inawatawala na inawafikisha mahali hapo. Mahali hiyo pesa sasa haitatosha, instead wanakopa. Na mtu kama huyo akikopa, atakaa hiyo deni halipi, inamfanya hata anaanza kuwa muongo, kudanganya nitakupa. Anaanza hata kutoroka mtu like that. So wapendwa, hayo ni mambo makubwa mabaya sana ambayo yanafunja familia zetu. Haraka haraka nikirudia ndio nimalize. Familia zetu tusipozikabidhi mikononi mwa Mungu, inamaanisha tunaruhusu shetani kuingia. Shetani, usherati utaingia, kukosa mawasiliano kutakuwa, kutokomaa kutakuwa, kutumia vibaya pesa kutakuwa katika familia hiyo, na hiyo ndiyo maadui sugu wa nyumba zetu. Nikimaliza tuingie katika Zaburi 127 fungu la kwanza linasema vizuri, Bwana asipoijenga nyumba, waichengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa hivyo tupatie Mungu ndoa zetu, tupatie Mungu familia zetu, tuache Mungu atawale maboma zetu, nyumba zetu tujenge kwa msingi wa Mungu, wapendwa, na hakika tutaishi kwa kusudi ambalo Mungu alikuwa nalo alipoumba Adamu na Eve, akawaweka katika shamba la Edeni kabla yao kuanguka. Mungu alituwasia mema na alitaka tuishi maisha mema, ndio hata akasema si vyema mwanamume awe peke yake, nitampa msaidizi. Tuishi pamoja tukimtukuza Mungu na tuache Mungu atutawale. Mungu aweze kuwabariki. Na tuombe. Baba, asante, tunakushukuru. Wewe ni mwema, unatupenda na hakika unapenda hata familia zetu tuishi tukikutukuza. Ninaomba Mungu wetu, kila mmoja wetu ambaye amesikia maneno haya, hakika akutafuta maadamu unapatikana. Na Mungu wetu, nyumba zetu, familia zetu, maboma zetu tukukabidhi ututawale, ili tuishi maisha ambayo yatakutukuza, tukitenda mapenzi yako, mwishowe wote na familia zetu tuweze kukaa nawe milele na milele katika kiti chako cha enzi. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke. Ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini, amen. Nambari yangu ya simu ni 0722 920 695, Mama Kataka. Mungu aweze kuwabariki. Asanteni.